Manner.
Elsewhere, the Inspector General of Police has been urged to act in speed and contain wrangles over disputed land at Thome Company Limited, where 7 people were injured in an attack that left 5 of them admitted in hospital with multiple injuries. Chief Executive Officer of Thome Company, Esther Wangechi, has called upon the Inspector General to act in speed to ensure the settlement surrounding a plot inside the estate has been contained and the goons are brought to book. A private developer is said to be behind the wrangles.
Waliingia, walianza kurusha mawe, wakaanza kurusha machupa, wengine walikuwa na mapanga na marungu. So all of a sudden ukimbia na hivi kutoroka, chupa ikanipata hapa kwa mkono, ikanikata. So wengine wetu ambao hawako hapa wako kwa hospitali.
Hao jamaa walituvamia hapa ndani juu sisi tukajaribu kujidefend, najua huwezi jidefend na mtu ako na silaha. Wengine walikuwa na marungu, mapanga. Sasa sisi tunakimbishwa kwa juu, venye wanaingia ndani tulijaribu kujitetea, lakini ikashindikana, ikabidi tumekimbilia usalama.
It's unfortunate when you're in a site and some people come actually to attack you, so they were even harmed. So we don't know what's happening, but we are urging the relevant authorities that they can intervene over this matter.
Hatuna amani hata usiku, watu kutembea, na hii ukiangalia huku ni controlled estate, so huku watu hawafai kuwa wanaingia kujenga hata usiku.
Documents from 4 different people who are purporting to say that they are owners of that property. And there are 2 more who have also filed the complaints with the DCI. What we are just appealing to those who are claiming to have been sold that property is to wait for the investigations.
Now, leaders in